Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allah ta'ala bif'li awamirihi wajtinabi nawahihi. Tunaendelea katika halaka namba 3 katika kuweka sawa na kusahihisha, katika kuweka sawa uhalifu uliofanywa na ndugu Adam Abu Mus'ab katika ilmu hii ya jarhu na taadil. Na katika maajabu aliyokuja nayo ndugu huyu ni kudai kwake kwamba masailul jarhi wat ta'dil ni mas'alatun ijtihadiyatun, kwamba ni mas'ala ya jitihada. Ikiwa yani maana yake ikiwa wanawachuoni watatofautiana juu ya rawi au juu ya mtu kwamba huyu ni thiqa na wengine wanasema huyu ni dhaif, au kwa wasfu mwingine ambao unaangusha uadilifu wake, yeye anaona kwamba unaweza ukafuata mtazamo au msimamo wa mmoja kati ya wanawachuoni hao wawili. Kwa maana zitakapogongana jarhu na taadili, upande mmoja wanachuoni wanaadilisha, upande mwingine wanajeruhi. Kwa maana wewe una khiari ya kufuata upande mmoja wa wanawachuoni katika jambo hilo. Sasa haya ni mambo ya ajabu kabisa ambayo amekuja nayo ndugu Abu Mus'ab, Allah muongoze. Kwa hiyo haya ni mambo ya ajabu ambayo na ni mambo yenye kushangaza anapoyazungumza mtu kama huyu, lakini ameshindwa kuelewa yale yaliyoandikwa katika vitabu vya muhaddithun. Sasa mimi nitanukuu baadhi ya maneno yake ambayo yanaashiria katika hilo. Amesema Abu Mus'ab katika moja ya sauti zake, anasema masalafi, haikuwa dosari yenu baina yenu na baina ya Ustadhi Abu Muawiya isipokuwa ni ikhtilafu ya wijhatu nadhar, isipokuwa ni ikhtilafu ya wijhatu nadhar. Nasema haya nikiwa najua ninachokisema, tena najua kuliko wengi miongoni mwenu katika hichi ninachokisema.
Masalafi, haikuwa dosari yenu baina yenu na baina Ustadh Sheikh Abu Muawiya isipokuwa ni ikhtilafu ya wijhatu nadhar. Nasema haya nikiwa ninajua ninachokisema, tena ninajua kuliko wengi miongoni mwenu katika hiki ninachokisema.
Yani kwa maana tofauti iliyokuwepo baina ya masalafi na baina ya Abu Muawiya ilikuwa ni tofauti ya kimtazamo tu, si tofauti ambayo ni, yani si tofauti ambayo inawajibisha watu kukatana na kuungana. Yani ni kimtazamo tu kwamba kila mmoja aende na mtazamo wake, kisha watu wawe kitu kimoja na mambo yaendelee. Hicho ndio anachokikusudia Abu Muawiya katika maneno hayo. Sehemu nyingine akasema, ikitokea kwa mtu anayejinasibisha na manhaji sahihi anafurahia kufa kwa dai, anafurahia kufa kwa talibul ilmi mustafid, kwa sababu eti wamekhitilafiana katika mtazamo, kwa maana katika suala la Muhammad Imam.
Eti kwa mtu ambaye anajinasibisha na manhaji sahihi, manhaji ya salafu saleh, anafurahia kufa kwa dai, anafurahia kufa kwa talibul ilmi mustafid, anafurahia kifo kwa sababu eti walihitilafiana katika mtazamo.
Suala la Muhammad Imam, Muhammad Imam ametahadharishwa na ahlul ilm kwa misingi iliyowekwa na ahlul ilmi qadiman. Sasa Abu Muawiya yeye akachukua msimamo wa kumdafi Muhammad Imam, na akisimama katika hilo kwa baadhi ya maneno yanayonasibishwa kwa baadhi ya maulama ambayo mengine hayajathibiti, yanayonasibishwa kwa baadhi ya maulama, akisimamia maneno hayo kwamba ni udhuru amepewa Muhammad Imam na hao maulama. Kwa hiyo akachukua huu udhuru ambao umetolewa na wanawachuoni Juu ya Muhammad Imam na jarhu ambazo zimetolewa na ahlul ilmi ambao ni mutakhassisuna katika mlango huo na wanafuatilia na kujua hali za watu. Akaacha maneno yao akachukua maneno ya maulama ambao wao wamempa udhuru Muhammad Imam pamoja na kuwa si mutakhassisina katika masala hayo. Sasa yeye ameona kwamba hili ni jambo la tofauti ya kimtazamo tu, sio kwamba ni masala ambayo watu wakatane. Sasa sisi tunamwambia Abu Mus'ab, haya maneno si sahihi, hii ni shubha unaleta, na wewe unataka kutengeneza bomu kubwa kwa wanafunzi, kwamba ukiwa unataka kujalia jarhu na taadil ni katika mambo ya kimtazamo kama ilivyokuwa ni mambo kama ilivyokuwa katika masail fiqhiyya, kwamba jarhu na taadil ni masailu khilafiyya kama ilivyokuwa masaili ya fiqhi ni masailu khilafiyya, na mtu anaweza akafuata yoyote kati ya hizo kauli mbili, imma jarhu au taadil, kama ilivyokuwa hivyo katika fiqhi, katika masail fiqhiyya. Hili ni bomu unalitengeneza wewe Abu Mus'ab, na unatengeneza sura mbaya kwa wanafunzi, na unawajenga wanafunzi kutaasab na mashekhe zao, kwa sababu mwanafunzi akishalichukua hilo, akishaliitakidi hilo, atataasab na shekhe wake, kwa sababu ushamwambia wewe haya mambo ni ikhtilafu tu za kimtazamo. Kwa hiyo hii ni shubha ambayo unaileta inayojulisha kwamba wewe maneno yako haya ni kuwa unaona haya masail ya jarhu na taadil ni masala ya ijtihadia ambayo inafaa ndani yake khilafu, na wala haifai watu kukatana wala kubidaishana. Kwa hiyo sisi tunakwambia hii ni shubha uliyoileta, na majibu ya madai haya tutakujibu kwa shubha hii kwa nukta takriban nukta 6. Majawabu ya shubha yako hii tutakujibu kwa takriban sitatu aujuhin, kwa wajhu 6. Wajhu wa kwanza ni kwamba haya maneno tayari ahlul ilmi wameshatolea ufafanuzi kwamba masala ya jarhu na taadil si masala khilafia kama ilivyokuwa masaili ya fiqhi. Na aliulizwa Al-Allama Zaid Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala kuhusiana na masala haya, ambapo muulizaji anasema hunaka man yaqul inna masail al-jarh wat-ta'dil wat-tahdhir min al-mukhalifina masailu khilafiyya mithlu masail al-fiqh, kwamba masala ya jarhu ya kujeruhi na kuadilisha na kutahadharisha kutokana na mukhalifun ni masala khilafia kama ilivyokuwa masala ya kifiqhi ni masala khilafia. Naam. Kwa hiyo muulizaji anasema kuna baadhi wanaosema kwamba haya masala ya jarhu na taadil na kutahadharisha na kubidaisha na kufasikisha ni masala ya khilafia kama mfano wa masaili ya kifiqhi. Sheikh rahimahullahu ta'ala akajibu akasema la, hapana, hadha alfahmu ghairu sahih, huu fahamu sio sahihi. Yani kudai kwamba jarhu na taadili na tahdhiri na mfano wake au ilmu aljarhi wa ta'dil kuwa ni masailu khilafia, huu ufahamu si ufahamu sahihi. Aljarhu wa ta'dilu ilmun min alulumi alshar'iyyah, jarhu na ta'dil ni elimu katika elimu za kisheria. Algharadhu minha, malengo ya elimu hii ya jarhu na ta'dil, tasfiyatu ma thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kuvisafisha vile vilivyothibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, min aqwalihi wa af'alihi wa a'malihi, katika maneno yake na matendo yake. Falialla yunsaba ila rasuli sallallahu alayhi wasallam, na ili isinasibishwe kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qawlan lam yaqulhu, isije kasasibishwa kauli ambayo Mtume hajaisema, au fi'lan lam yaf'alhu, au kitendo ambacho Mtume hajakifanya, walam yuqirra alayhi, wala Mtume hajakikubali kitendo hicho. Jaa dauru aljarhi wa ta'dil. Kwa Kwa hapo imekuja sasa nafasi ya jarhu na taadil, kwamba hicho ndicho kinachofanywa na jarhu, yani kinachosimamiwa na elimu ya jarhu na taadil, ni kuvisafisha vile vilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake na matendo yake, na ili isije ikanasibishwa kwake yale ambayo hayakuthibiti kwake. Ndio maana ikawekwa ilmu ya jarhu na taadil. Faman kana adlan, yule atakayekuwa ni mwadilifu katika kusimulia kwake yale yaliyopokewa kwa Mtume, qubila minhu ma yarwihi fi sunnati almutahhara, yatakubaliwa kwake yale aliyoyapokea katika sunna iliyokuwa safi. Wama yubayinuhu min alahkam, na zile zinazobainishwa katika ahkam, yani na kile anachokibainisha katika ahkam zilizopo katika hizo as-sunnatul mutahhara. Waman kana majruhan, na ama yule ambaye ni amejeruhiwa. Waman kana majruhan, na atakayekuwa ni katika waliojeruhiwa, yani huyo mwenye kusimulia hadithi akawa ni katika wale waliojeruhiwa, bijarihin yukhillu bi'tiqadihi, kwa jarhu ambayo inatia dosari itikadi yake, au muruatihi, au murua wake, au yakuna min ahli aljahli, au akawa ni katika watu wajinga, fa innahu la yuqbalu, hakika mtu huyo haitakubaliwa kutoka kwake riwaya hiyo. Kwa nini? Kwa sababu imepatikana dosari kwake inayoangusha kukubaliwa kwa riwaya yake, inayoangusha kukubaliwa, inayoangusha uadilifu unaopelekea kukubaliwa kile alichokipokea katika hadithi. Faljarhu watta'dilu himayatun wa siyanatun lilwahyi, kwa hiyo jarhu na ta'dil ni siyana, ni kinga na ni himaya kwa wahyi, lialla yunsaba ila Allahi wa ila rasulihi alayhi salatu wassalam, isishwa kwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, shay'un lam yathbut anillahi wala an rasulih, kitu ambacho hakijathibiti kwa Allah wala kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa ilmun adhimun wa nafi'un walillahi alhamdu, na hii ni ilmu adhim na yenye manfaa, walillahi alhamdu. Wa amma ma yataallaqu bilmukhalifina li ahli sunnati wal jamaa, na ama yale yanayofungamana na mukhalifun katika ahlu sunna na katika ahlu sunna wal jamaa, fahadha yafhamuhu alulama, haya wanayafahamu wanawachuoni ambao wao wana upeo katika elimu. Yafhamuna almukhalafa, wanaujua mukhalafa, walmuwafaqa, na wanajua muwafaqa, wanajua huyu alilolifanya amekhalif na huyu alilolifanya amewafiq. Faman khalafa ahla sunnati shay'an au fi shay'in min mu'taqadatihim, faman khalafa ahla sunnati fi shay'in min mu'taqadatihim, yoyote atakayewakhalifu watu wa sunna katika kitu chochote katika itikadi zao, au fi shay'in min sulukihim, au akawakhalifu katika chochote katika suluki zao, bayanuhu, wanambainisha ahlul ilmi, wanambainisha mtu huyo, wahadharu minhu, na wanamtahadharisha mtu huyo, kama walivyotahadharishwa kina Muhammad Imam na kina Yahya al-Hajuri na wengine katika mukhalifun. Kisha akasema Sheikh rahimahullah, wa amma ma yataallaqu fil khilafi fil masail al-fiqhi, fil masail al-fiqhiyya, ama yale yanayofungamana na khilaf katika masaili ya kifiqhi, fahadha lahu sha'nun akhar, haya jambo lake ni jengine, hayafungamani na jarhu na ta'dil, ambayo jarhu na ta'dili inasimamia katika dhabtu ya anayejeruhiwa au anayeadilishwa, au inasimamia katika uadilifu wake. Haifungamani masaili ya fiqhi na jarhu na ta'dil. Masailu ya fiqhi jambo lake ni jengine. Yahsulu baina alulama alkhilafu fi alfuru'i fi almasail alamaliyah walfiqhiyya, inatokea baina ya maulama tofauti katika masaili ya kifiqhi ya kimatendo, bihasabi alqudrati ala alistinbati min an-nusus, kwa kiasi cha uwezo wa kufanya istinbati katika dalili, wa bihasabi alfahmi, na kwa kulingana na ufahamu wa alim. Wa hadha aidan yumhas fala yu'khadhu, kwa hiyo haichukuliwi kauli ya yoyote, haichukuliwi kauli ya yoyote illa man wafaqa dalila, isipokuwa kauli ya yule ambaye Amewafikiana na dalili. Haichukuliwi kauli ya mtu yoyote isipokuwa kauli ya yule ambaye amewafikiana na dalili katika kauli yake. Wa amma man khalafa, ama yule aliyekhalif, fa innahu turaddu mukhalafatuhu, huyo mukhalafa wake utarudishwa. Yani ikiwa amekhalif labda dalili katika masail fiqhiyya, amekhalif dalili, mukhalafa wake utarudishwa. Wa in kana min ahli sunnati yu'tadharu lahu, na ikiwa ni katika watu wa sunna atapewa udhuru. Wa yubayyanu lahu alhaqu, na atabainishiwa haqi. Wa hadha huwa almanhaju alladhi na'rifuhu, na hii ndio manhaji ambayo tunaijua. Sasa hapa nataka nitoe ufafanuzi kidogo, watu wasije wakachanganya. Kuna maneno shekhe anasema, wa amma ma yataallaqu bilmukhalifina li ahli sunnati wal jamaa, kwamba ama yale yanayofungamana na mukhalifun, wale waliokhalif ahli sunna wal jamaa, haya wanayafahamu wanawachuoni ambao wana upeo katika ilmu. Yafahamuna almukhalafa walmuwafaqa, wao wanajua huu ni mukhalafa, unatakiwa ubainishwe na utahadharishwe na atahadharishwe mtu wake, na wanajua kwamba huu ni muwafaqa, anatakiwa watu wakubaliane na jambo hili. Faman khalafa ahla sunnati fi shay'in min mu'taqadatihim au fi shay'in min sulukihim bayanu wa hadharu minhu, wanabainisha na wanatahadharisha kutokana na mtu huyo au kutokana na mukhalafa wake huo. Mwisho wa maneno yake shekhe akasema, wa amma ma yataallaqu fi lkhilafi fi lmasail alfiqhiyya, akasema miongoni mwa maneno hayo, fala yu'khadhu illa man wafaqa ad-dalil, haitachukuliwa kauli ya yoyote yule isipokuwa yule ambaye kauli yake imeafikiana na dalili. Wa amma man khalafa fa innahu turaddu mukhalafatuhu wa in kana min ahli sunnati yu'tadharu lahu. Hapa nazungumzia masail fiqhiyya. Wa in kana min ahli sunnati, na ikiwa huyo aliyekhalif katika hayo masail fiqhiyya yaliyothibiti kwa dalili, huyo anapewa udhuru katika masail fiqhiyya, si katika masaili ambayo ni asliya i'tiqadiyya na sulukiya, katika masaili ambayo ni fiqhiyya. Ama katika masaili ambayo ni i'tiqadiyya, yanafungamana na itikadi na suluk, Sheikh ametaja bayanuhu wa hadharu minhu, wanambainisha na wanamtahadharisha. Na hapa anataja masail fiqhiyya, ikiwa tofauti au ikiwa amekhalif katika masail fiqhiyya, yu'tadharu lahu wa yubayyanu lahu alhaq, anapewa udhuru na anabainishiwa haki. Wa hadha huwa almanhaju alladhi na'rifuhu, na hii ndiyo manhaji ambayo sisi tunaijua.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.